Ya mazoezi ya mwisho ama maandalizi ya kwenda kwenye mchezo wenu wa awali hapo kesho dhidi ya KMKM. Labda utujalie kutuambia mazoezi yamekwendaje, lakini hali ya kikosi iko vipi kwenda kwenye mchezo wa kwanza kesho?
Tunamshukuru Mungu, jana tumefika Zanzibar jioni salama, na baada ya kufika timu imeweza kupumzika mpaka wakati huu ambao tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya KM siku ya kesho. Kila kitu kiko sawa kwa squad nzima ambayo tulikuja nayo jana. Wako sawa na tunategemea kwamba kocha ataweza kuchagua kulingana na kile ambacho anakifanya hapa sasa hivi kwenye mazoezi. Kwa hiyo wale ambao wataweza kuchaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha siku ya kesho, tuna imani nao na tunaamini kabisa kesho tunaenda kuianza michuano hii vizuri kwa kuweza kupata ushindi na kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali.
Tunafahamu kuna mjumuiko wa wachezaji vijana pamoja na wachezaji wale wazoefu. Mmekaa nao kwenye safari jana na leo pia mazoezini. Hali yao iko vipi, hasa wale vijana ambao wamepata nafasi sasa kujumuika na wachezaji senior kutoka kwenye kikosi cha kwanza?
Hali zao ziko vizuri na kama ambavyo unajua wachezaji ambao ni vijana wanapopata nafasi ya kujumuishwa kwenye timu ya wakubwa wanakuwa excited na wanakuwa na hamu ya kuweza kuonyesha kile walichonacho. Haikuanzia hapa tu, lakini pia tulifanya training pia Dar es Salaam before, na hichi ambacho unakiona hapa ni mwendelezo wa kile ambacho ni maandalizi ambayo yalishaanza kufanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo wako excited sana kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa ajili ya michuano hii na wanaahidi kuweza kuwapa furaha wananchi, na sisi kama technical bench, uongozi, tuko nyuma yao kwa ajili ya kuwapa support na kuhakikisha kwamba kile ambacho sisi tunakihitaji wao waweze kukitimiza, wanaenda kukitimiza. Kwa hiyo wako excited kwa kiasi kikubwa sana na wako tayari kuweza kuanza michuano hii na kuonyesha kile ambacho wao wako nacho.
Meneja, kwenye mjumuiko huu wa vijana pamoja na senior, mtu anaweza kujiuliza, kwa nini timu imeamua kuweka pendekezo la vijana na mjumuiko wa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara? Tumeona Lazarus Kambole, Yacouba Sogne ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha na vitu vingine kama hivyo. Klabu imeplani nini hasa mpaka kujumuisha hawa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi zaidi?
Kama ambavyo mnajua tuna ratiba ambayo iko very tight kuanzia ligi itakapo resume. Kwa hiyo hali hiyo inatufanya sisi kuweza kufanya ilitupelekea kufanya maamuzi haya. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo kwenye mwezi Oktoba, Novemba, Disemba ratiba ilikuwa inabana sana, mechi zilikuwa zinachezwa nyingi na wachezaji kiuhalisia wamechoka kwa kiasi kikubwa. Majukumu ambayo tuko nayo mbele baada ya michuano ya Mapinduzi ni majukumu makubwa ya kuendelea kutetea ubingwa wetu wa ligi, lakini pia kwenye michuano ya Confederation. Kwa hiyo ukiangalia ufinyu wa muda uliopo na malengo ambayo tumejiwekea ambayo tunataka kuyatimiza, wachezaji hao hao ukiendelea kuwatumia nadhani hautaweza kupata the best kutoka kwao. That's why tumeamua kufanya hivi, kuchanganya vijana wa under 20 pamoja na wale ambao walikuwa hawajapata nafasi kwa kiasi kikubwa, ili tuweze waweze kupata game time kwa kiasi kikubwa na wale wengine wapumzike, ili watakaporejea at least watu wawe kwenye good state of mind, lakini pia na kimwili, ili waweze kutekeleza majukumu ambayo wao wanapaswa kuyatekeleza. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, ni ubize na utight wa ratiba ambayo tutakuwa nao baada ya hapa, ndio kilichopelekea sikuweza kufanya mchanganyiko huu wa kuwa na vijana na wale ambao hawajaweza kupata muda kwa kiasi kikubwa wa kuweza kucheza. Lakini yote kwa yote, quality ambayo tuko nayo kwa vijana wetu, lakini kwa wale ambao hawajaweza kupata muda ni quality kubwa sana, na sisi tunaamini kabisa hii inaweza ikawa ni changamoto kwao kuweza kuonyesha kile walichonacho, na mwisho wa siku malengo yetu ya kuweza kuchukua kikombe hichi yakaweza kutimia.
Tumezoea kwenye michuano hasa iliyopita, inaweza kuwa na mjumuiko wa vijana wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini kadiri hatua zinavyozidi kwenda, zile mechi ngumu zinavyokuja kuongezeka, kuna baadhi ya wachezaji sasa wale nyota ambao hawakuwa wakipata nafasi, ambao walikuwa mapumzikoni, wanakuja kujiunga na kikosi. Pengine Watanzania na wananchi watarajie ongezeko la wachezaji kadiri hatua zinavyozidi kuwa ngumu.
Kwa ratiba niliyokuambia hapo ni vigumu sana kuweza tena kumrecall mtu kwa ajili ya kuja kuweza kuwa sehemu ya mchezo mmoja au miwili ambayo iko kwenye michuano hii. Lakini kwetu sisi hilo halitakuwepo. Wachezaji ambao tumesha wasubmit kwa maana ya list nzima ya Mapinduzi ndio hao hao ambao tutaanza nao michuano na ndio hao hao ambao tutamaliza nao michuano. Kwa hiyo hatutegemei kuongeza Mtu yoyote katikati hapa kabla ya michuano kumalizika. Wale wote ambao tumekuja nao ndio hao hao ambao tutamaliza nao. Kwa hiyo hali ya kwetu iko hivyo.
Tumeona baada ya kutambulishwa tu Mudathir Yahya tayari amejumuika na kikosi kwa haraka sana. Ni plani ya mwalimu, ameona anamhitaji zaidi kumtumia kwenye michuano hii?
Yes, unajua Mudathir Yahya kwa msimu tangu msimu huu umeanza hajawa kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo kocha anahitaji kuweza kumuona utimamu wake wa mwili na kuangalia level yake ya uchezaji iko vipi. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimefanyika, ametambulishwa leo na tayari ameshajiunga na timu. Ni kutaka kuweza kuona sana jinsi gani ambavyo yupo na jinsi gani ambavyo atatumika hapo mbeleni. Kwa hiyo nadhani hii platform ya Mapinduzi itakuwa ni nafasi nzuri kwake kurediscover tena fomu yake na kiwango chake na mwisho wa siku kuweza kwenda kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwenye uwezo wake, that's why tumeweza kumsajili na tunategemea makubwa sana na inshallah tunaamini anaenda kuwa msaada mkubwa na kwenda kuwa ongezeko ambalo litakuwa na manufaa kwa Young Africans kwenye nafasi ambayo anacheza.
Jaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii komenti za wanayanga baada ya utambulisho wa Mudathir ni kama hawajaridhika fulani hivi na usajili wake, na pengine inawezekana ni kwa sababu ndani ya msimu mzima ama nusu msimu hajapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi chochote pila ama soka la ushindani. Hebu nikupe nafasi ya kumzungumza Mudathir Yahya. Wananchi, mashabiki watakuwa wamepata mchezaji wa aina gani ukiachilia mbali na namna ambavyo wanafikiria?
Nadhani inaweza ikawa ni nafasi ya wao kuweza kushuhudia moja ya wachezaji bora ambao wanatoka Zanzibar, lakini ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kugrace mpira wetu wa Tanzania kwenye nafasi anayocheza. Kwa hiyo mimi napenda niwatoe hofu kabisa kwa wale ambao watakuwa na hofu, kwa wale wananchi ambao wana hofu. Mudathir Yahya kwa uwezo ambao amesha kuonyesha kwenye vilabu tofauti ambavyo amecheza, Azam kwa kiasi kikubwa, lakini Singida United kwa wakati huo, tunaamini kabisa atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo hilo, kwenye timu yetu kulingana na ratiba ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, platform hii ya Mapinduzi nadhani wataweza kuona ni aina gani ya mchezaji ambaye Mudathir bado ana quality, lakini ni kitu gani ambacho anaweza akaongeza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mimi naamini kabisa kuna vitu vingi vizuri ambavyo Mudathir ataenda kuvifanya na vitakuwa ni faida kwa timu yetu ya wananchi.
Vipi kwa wachezaji ambao hawakujumuika na kikosi, wamepewa mapumziko ya kwenda kupumzika ama kuna programu maalum wanazitumikia kwa ajili ya kurejea vizuri?
Wako kwenye mapumziko, lakini ndani ya kuwa kwenye mapumziko kuna program za mazoezi ambazo wanatakiwa kuendelea nazo ili waweze kuwa fit pindi watakaporejea, isiwe kazi ya kuja kuanza moja tena. Kwa watu ambao wako kwenye football, hata kama mchezaji atakuwa likizo, lazima atakuwa na special program ya kuweza kumfanya awe fit, asiweze kulose yale yote ambayo tayari ameshayapata. Kwa hiyo wako kwenye mapumziko ndio, lakini under special programs ambazo zitawafanya waendelee kuwa katika utimamu ambao watakaporejea wanaweza kuendelea na ligi.
Yes, tunafahamu ubora wa kosi ama ubora wa klabu ya Yanga na hivyo hivyo tunafahamu ubora wa KMKM. Unautazama vipi mchezo wa kesho dhidi ya mpinzani wenu?
Utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa ushindani kulingana na ubora wa KM, jinsi ambavyo tumeweza kuona kwa miaka ya karibuni, lakini licha tu ya miaka ya karibuni, lakini jana tulipata nafasi pia kuangalia KM dhidi ya Singida Big Stars. Walikuwa na mchezo mzuri, yes, ingawa walipoteza, lakini waliweza kuonyesha kiwango kizuri sana, especially kwenye kipindi cha pili uliona jinsi ambavyo walibadilika. Yes, hawakuweza kubadilisha matokeo, lakini ulikuwa unaona jinsi ambavyo wana desire ya kuweza kutaka mchezo na kutaka kubadilisha matokeo, lakini haikutokea. So ni timu nzuri sana ambayo wanacheza soka la chini. Kocha Hemed Morocco ni mzoefu wa mpira wa Tanzania kwa maana ya upande wa bara na upande wa visiwani. Kuna vitu tofauti ambavyo amevifanya kwenye timu, unaona jinsi ambavyo vijana wanacheza. Kwa hiyo tunategemea utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa ushindani na mchezo mgumu, lakini tunaamini kwa quality ambazo tuko nazo na vijana ambao tuko nao, tuna nafasi ya kuweza kupata ushindi.
Matumaini kuchukua kombe?
Yako makubwa sana, na nadhani hili ni jambo kubwa ambalo watu wengi pia wanaweza wakawa hawatupi nafasi kulingana na aina ya kikosi ambacho tumekuja nacho, lakini mimi napenda kuambia wasubiri surprise tarehe 13.
Shukrani meneja.
Shukrani.